Mambo vipi? Mi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. AyoTV ilishaikutana na Master Jay na kuweza kupiga naye story, legendary producer, na katika story hizo aliweza kumention baadhi ya maproducer ambao anafurahishwa na kazi zao, na katika maproducer hao alimtaja producer Dupy kutoka Uprise Music.
Dupy, I see you. Daddy, Uprise Music, baby. It's your boy Leo.
So, AyoTV imekaa kwenye exclusive interview na producer Dupy kutoka Uprise Music na ameongelea kwamba kupata recognition kutoka kwa legendary producer Master Jay, it's a big thing. Amekaa kwenye exclusive interview na AyoTV, msikilize.
Kwanza kabisa mimi nadhani kwa mtu mkubwa kama yule legendary ni kitu kizuri na kitu ambacho kwamba ukizingatia maproducer wengi ambao tunakuja sasa hivi wengi ukiona inspiration tunakuwa tumetoa kwa maproducer kama akina Master Jay. Mimi nadhani ni jambo zuri na jambo la faraja na la heri kutokea kueleweka na mtu mkubwa kama Master Jay. Ile ilitokana na Master Jay amebahatika kusikiza baadhi ya kazi zangu tokea kazi ya kwanza ambayo naanza kufanya na hizo business Tumogele.
Yes.
Ni touch fulani ambayo kwa yeye kwake hakuizoea kuisikia kwa hapa Tanzania. Umeshanisoma, ni touch fulani ambayo ilikuwa tofauti ambayo Tanzania ilikopo bado haikuwa ina bang sana. Umeshanisoma. Kwa mimi nadhani kilichomfanya Master Jay anielewe kwanza ni uniqueness na vile nilivyo polite, mstaarabu na nini na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo nadhani vimemvutia kwangu, na ujuzi mkubwa ambao ni ujuzi mkubwa ambao yeye mwenyewe yani sio rahisi kwa mtu kama mimi, yeye yani angeweza ku expect kwa mtu kama mimi. Yeah.
Well, huyo alikuwa ni producer Dupy kutoka Uprise Music. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi.